Tunapozungumza kwa habari ya jina, jina ni utambulisho. Kwa hiyo jina ni utambulisho wa mtu, kitu au eneo fulani ambalo linatofautishwa na eneo jingine au mtu mwingine. Mzazi ambaye ana watoto watatu au wawili, hawa watoto hawawezi kuwaita jina moja. Huwezi kuita Jose na wapili akazaliwa ukaita Jose. Huyu akiitwa Jose mwingine atapewa jina lingine. Kwa nini? Lengo ni kuwatofautisha wasifanane. Kwa hiyo jina ni utambulisho, kutambulisha hiki ni kitu fulani na hiki ni kitu fulani. Huyu ni fulani na huyu mwingine ni fulani. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya jina ni concept pana ambayo imebeba utambulisho lakini pia imebeba utofauti. Imebeba utambulisho lakini pia imebeba utambulisho. Jina huwa linaambatana na wasifu wa mtu. Jina huwa linaambatana na wasifu wa mtu. Kutokana na kazi unayoifanya unaweza ukapewa jina kutokana na kazi unayoifanya. Wakati mwingine tabia, kutokana na tabia fulani unaweza ukapewa jina. Mtu ambaye anasema habari za watu bila kuruhusiwa anaitwaje? Mtu ambaye hata ukimwambia namna gani hasemi anaitwaje? Kwa nini anaitwa msiri? Ni sifa yake kubwa ya kutokuongeaongea vitu bila kupewa kibali. Kwa nini anaitwa mbea? Ni sifa yake kubwa ya kuongea vitu hata ambavyo hajaruhusiwa. Lakini kuna mwingine anafundisha. Yule anayefundisha anaitwa nani? Kitu gani kimefanya aitwe mwalimu? Ni kutokana na kazi anayoifanya ya kufundisha. Kwa hiyo jina ni utambulisho wa mtu fulani, lakini pia linatofautisha na mtu mwingine. Utambulisho wa sehemu au mahali ambapo inatofautisha na mtu mwingine. Lakini pia kuna wakati jina linaendana na mazingira. Kuna wakati jina linaweza likaendana na mazingira. Angalia Mathayo 16 mstari wa 13 na ule wa 18, alafu tutakwenda mstari wa 23. Wakati mwingine jina linaweza likaendana na mazingira au tukio fulani. Mazingira au tukio fulani. Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 18, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 23.
Maandiko yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Aha. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Yesu akafanya naming. Yesu akafanya naming, akampa jina. Jina Yesu alilompa ni kutokana na ufunuo aliotoa hapo nyuma. Kutokana na ufunuo aliotoa hapo nyuma, Yesu akasema, aya, wewe ndiwe Petro. Kwa nini? Amejibu sawa sawa, amepatia, ametamka katika ufunuo, hakutamka katika hali ya kibinadamu. Ndio maana Yesu anamwambia mwili na damu havikukufunulia, bali Baba yangu wa mbinguni. Sasa nakupa jina. Sasa nakupa jina. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wewe ndiwe Petro. Kwa nini wewe ndio Petro? Kwa sababu ya ufunuo aliotoa hapo nyuma. Na Yesu anamwambia sasa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hatalishinda. Hapa sitaki kuzungumzia ufunuo, mwamba alikuwa anamaanisha nini na alikuwa anamaanisha nini. Nataka tuende kwenye majina. Sawa?
Yes.
Hapa Petro amefanyaje? Amesifiwa kwamba amepatia kutokana na kitendo alichokifanya, ujibu aliotoa. Mstari wa 23, upepo ukabadilika. Akageuka akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Ni Petro huyu huyu ambaye Yesu amemsifia. Dakika chache hapa wanatembea, dakika chache mbele anamwambia toka mbele yangu shetani wewe. Toka mbele yangu shetani wewe. Dakika chache alimwambia wewe ndiwe Petro na nitajenga kanisa juu ya mwamba huu, malango kuzima. Dakika chache alimwambia toka mbele yangu shetani wewe. Inakuwaje huyu Petro uliyemsifia dakika chache zijazo unamuita tena shetani? Yesu alikuwa anakemea roho iliyomvaa Petro ghafla. Yesu alikuwa anakemea ile spirit iliyomvaa ghafla. Maana hapa Petro alikataa. Yesu alikuwa anaelezea mafunuo, kitu gani kitatokea huko mbele, mambo gani atakayokutana nayo na jinsi atakavyouawa. Petro akakataa akasema kamwe hilo halitakupata. Petro alivogoma ndio Yesu anamwambia wewe hauwazi mambo ya Mungu, toka mbele yangu shetani.
Kwa hiyo hapo utaona jinsi ambavyo jina limeweza kubadilika ndani ya sekunde chache. Ndani ya sekunde chache jina limebadilika. Kwa hiyo jina linaweza likabadilika kutokana na mazingira, kutokana na wakati, kutokana na matukio au matendo fulani au tabia fulani. Kama unanielewa sema na kuelewa pastor.
Nakuelewa pastor.
Angalia Isaya 62 mstari wa 4, alafu Mwanzo 28:19.
Maandiko anasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako.
Sasa angalia, kwa nini leo tunafanya ibada ya kupewa jina jipya?
Oh yes.
Kwa nini leo tunafanya ibada ya kupewa jina jipya? Nitakupa sababu mbele. Lakini kuna kitu nataka ukione hapa. Rudi kwenye ile andiko. Anamwambia hutaitwa tena aliyeachwa. Hutaitwa tena aliyeachwa. Maana yake ni nini? Aliyeachwa ni jina baya. Na ndio kazi nitakao tuifanye leo.
Yes.
Aliyeachwa ni jina baya. Aliyeachwa ni sifa mbaya. Sio sifa nzuri kusema umeachwa. Sema tu dunia siku hizi imechanganyikiwa. Juzi nimeona mtu anafanya sherehe ya kuachana. Aliyeachwa na sifa gani? Aliyeachwa anaonekanaje? Kuachwa ni kitendo gani? Mpaka hapa anaambiwa hautaitwa tena aliyeachwa. Maana yake kuachwa ni fedhea. Kuachwa ni jina baya. Kuachika ni jina ambalo linaonyesha kuna makosa umeyafanya, kuna dhambi umefanya, kuna usaliti umefanya. Kwa hiyo sio jina zuri wala sio kitendo kizuri. Lakini kuachwa kwa maana nyingine inaonekana kuna mtu ameondoka kwako. Kuna mtu ameondoka kwako. Kwa maana nyingine hapa Yesu anasema hautaondokewa, hautapungukiwa.
Yes.
Hautaondokewa wala hautapungukiwa. Kwa hiyo hautaitwa aliyeachwa. Hapo mbele anasema nchi yako itaolewa. Nchi yako itaolewa, manake watu watakuja kwako sasa. Watu hawatakukimbia, watu hawataondoka kwako, watu hawatakuwa na watakuja kwako.
Yes.
Kwa hiyo kuachwa ni jina baya, na hapa lilikuwa linabadilishwa, hautaitwa tena aliyeachwa, bali utaitwa Hefsiba, kwa maana Mungu amekufurahia.
Oh yes.
Ni jina gani ambalo umepewa kwa muda mrefu? Umeitwa tasa, umeitwa mjane, umeitwa si nani nani, majina fulani. Mungu anasema hayo majina leo anayabadilisha.
Yes.
Badala hilo jina unaweka opposite yake.
Yes.
Umeitwa maskini, leo utaitwa tajiri.
I receive.
Umeitwa mgonjwa, leo utaitwa mwenye afya.
I receive.
Umeitwa mkiwa, leo Mungu atakuletea watu.
Yes.
Familia yako itajaa watu.
Yes.
Nyumba yako itajaa watu.
Yes.
Nyumba yako itakuwa ni nyumba ya sherehe.
Oh yes.
Huu ni unabii ninatoa, mwaka huu ndoa zitafanyika kwenye familia yenu.
Yes.
Mwaka huu watu watakuja kuleta mahari.
I receive.
Mwaka huu watu watakuja kuleta posa.
I receive.
Familia yako na nyumba yenu itakuwa ni nyumba ya watu.
I receive.
Natamka katika jina la Yesu.
Yes.
Kaskazini iachie, kusini sizuie, mashariki iachie, magharibi sizuie.
Yes. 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 Yes.
Pokea maisha ya furaha katika jina la Yesu.
I receive it.
Lakini ukiangalia naming au kuwapa watu majina au kuvipa vitu majina, aliyeanzisha alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Yes, sir.
Alianzisha hii program, alianzisha utaratibu, alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Oh, yes.
Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 19.
Maandiko anasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone awaitaje.
Ili rudia, ili aone
Kila kiumbe hai ili aone awaitaje. Kila kiumbe
hawahitaji. Ngoja, ili aone.
atawaitaje. Kila kiumbe hai jina atakaloliita Adam likawa ndilo jina lake.
Pigie Yesu makofi. Leo tuna kazi moja rahisi sana. Leo kila mtu huku ndani atakuwa nabii.
Yes.
Leo kila mtu huku ndani atakuwa nani? Nabii. Aliyeona umuhimu wa kutoa majina alikuwa ni Mungu mwenyewe. Ukirudi kwenye Mwanzo 1 katika process za uumbaji, aliumba siku ya kwanza, aliumba ta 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 ta, akasema siku ya kwanza. Akaumba ta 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 ta, akasema siku ya pili. Akaumba ta ta ta, akasema siku ya tatu. Alikuwa anazitofautisha. Kila siku anafanya kitu fulani, day 1, day 2, day 3 mpaka 7. Hapa mbele baadaye tunakuja kuona Mungu akaumba viumbe mbalimbali, alafu akawapitisha mbele ya Adam ili aone Adamu atawahitaji. Na Bible inasema kila jina aliloita Adam likawa ndio jina lake. Majina yote waliokupa watu, wewe ndio una mamlaka ya kuyafuta na kuweka mengine.
Yes. Oh yes.
Hii mamlaka alipewa Adam, unayo wewe leo.
Oh yes.
Nenda kaitumie. Mungu aliumba, Mungu akaachilia uweza, Mungu akabariki, lakini kwenye eneo la majina akasema hapana, hii sio kazi yangu, fanyeni wenyewe.
Yes.
Hili sio jukumu langu, fanyeni wenyewe. So una jukumu ya kubadilisha jina. Inawezekana hii siri ulikuwa haijui. Leo weka jina unalolitaka.
Yes.
Weka jina lililo sahihi. Weka jina unalolipenda.
Yes.
Weka jina lenye baraka.
Yes.
Mungu akamwambia aone atawahitaji. Na kila jina Adamu aliloita, Bible inasema likawa ndio jina lake. Unataka nini tena? Unataka nini tena? Na kwa kifupi kama ufahamu, jina linaendana na nini? Na tabia. Jina linaendana na nini? Na roho fulani. Sasa angalia, unataka jina gani?
Nataka kuitwa tajiri. Kuanzia leo mimi ni tajiri. Kuanzia leo mimi ni tajiri. Baada ya ibada simu inaita, unakutanishwa na matajiri kwenye hoteli fulani mkafanye kikao.
I receive.
Kwa nini? Umeshatangaza. Kwa hiyo ukishatangaza wewe, ulimwengu wa roho na switch unakupa connection watu aina yako. Ndio maana tajiri anaongozana na matajiri, maskini anaonekana anaongozana na maskini, mtu wa majungu anaongozana na mtu wa majungu. Yaani wa majungu anatembea na mjungu mwenzake, wa hivi anatembea na hivi. Why? Ni spiritual connection. Mjungu anakutanishwa na mjungu, tajiri anakutanishwa na nani? Na tajiri. Haijaanzia mwilini, inaanzia rohoni. Kile unachokitamka kinapewa roho, kinaenda kuishi. Kuna mtu ananielewa? Kile utakachokitamka wewe kinapewa roho, kinaenda kuishi.
Oh yes.
Mungu akamwambia awaite. Adamu akaanza kuita. Kwa hiyo Adamu ndo aliita punda, inawezekana. Ndo aliita mbuzi, ndo aliita kondoo, ndo aliita paka. Sasa yale majina aliyoita yaka exist, yakaendelea kuwepo. Lakini yalitolewa na nani? Na Adamu. Na we mwana wa Adamu unayo mamlaka ya kutoa.
Oh yes.
We mwana wa Adamu, we mwana wa Mungu unayo mamlaka ya kutoa. Hebu anza kuwaza unafanana na nani? Unafanana na jina gani? Bible inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ngoja nikueleze kwa ufasaha ili unielewe zaidi. Ni nani anayechaguaga rafiki? Kwa nini wewe ni rafiki na mtu fulani afu sio rafiki na mtu fulani? Ni wewe mwenyewe unajiona huyu naendana naye, huyu naweza nikatembea naye, huyu naweza nikashauriana naye. Kwa kile kitendo cha kuweza kuchagua rafiki kutoka ndani na mkakubaliana na mkapatana mkaenda pamoja, ni kitendo cha ndani sana ambacho unaweza ukakitumia hata kwenye mambo yako ya kawaida, kwamba nataka hichi, alafu ukakisimamia kikatokea. Mungu akuwezeshe. Mungu akuwezeshe.
I receive.
Lakini katika concept ya majina, kuna majina ambayo ni mabaya na yana roho mbaya ndani yake. Narudia kusema, jina limebeba roho, jina limebeba tabia. Jina limebeba roho na jina limebeba tabia. Lakini mbali na hayo, kuna majina ambayo yanaonekana ni majina mazuri, ila nyuma yake yamebeba roho chafu, yamebeba tabia chafu. Kwa mfano, sitolei mfano mtu wa kanisani, natolea mfano kwa kijijini kwetu. Unaweza ukakuta kuna dada anaitwa Upendo. Upendo. Upendo ni jina baya? Ni jina zuri. Lakini amepewa jina Upendo, ni jina la mtu fulani aliyekuwa ana tabia fulani. Inawezekana huyu mtu alikuwa rafiki na mama, kwa hiyo mtoto alipozaliwa mama akasema nimrudishie mtoto jina la rafiki yangu. Au huyu mtu alikuwa ni shangazi yake na baba, mtoto alipozaliwa baba akasema nirudishie jina la nani? Jina la shangazi. Sasa huyo shangazi, huyo rafiki wa mama, huyo bibi alikuwa ana roho gani nyuma yake? Narudia, jina linaambatana na roho. Kwa hiyo unaweza ukapewa jina zuri, lakini mmiliki wa awali wa hili jina, aliyekuwa na hili jina mwanzoni ambaye wewe umerudishiwa, aidha alikuwa mchawi, alikuwa kahaba, alikuwa mbea, alikuwa mwizi. Zile roho zitaanza kujitengeneza kwa mtoto. Zitaanza kujitengeneza kwa mtoto, maana zinatembea nyuma ya jina. Alafu baadaye zitaanza kumanifest, zitaanza kujidhihirisha. Ndio maana unashangaa huyu mtoto mbona hii tabia ni kama ya fulani? Mbona hii tabia ni kama ya fulani? Umempa jina la fulani, kwa hiyo amebeba jina na tabia zake. Kuna mtu unaitwa Matthew, unaitwa Mathayo. Mathayo ni jina baya? Hapana. Lakini Mathayo ni jina la babu. Babu alikuwa na kazi gani? Alikuwa anauza miungu, alikuwa anauza vinyago, alikuwa anaabudu sanamu. Ile roho ya kuabudu sanamu, ile roho ya kuabudu miungu itatembea na jina kwa mtoto uliyempa. Kwa hiyo utashangaa katoto kanakuwa kapendi kanisani. Mkikaacha peke yake unakakuta kamejifungia, mara kamevaa vitambaa vyekundu, mara kaeleweki, kanajiandaa kuwa kaganga. Shida ni nini? Ulikapa jina la mganga, ulikapa jina la mtu anayeabudu sanamu. Kwa hiyo jina linaambatana na nini? Na roho. Sasa nilisema sasa dunia imeharibika. Siku hizi mtu unampa mtu jina kwa sababu ni zuri. Mwanangu anaitwa Beyonce, anaitwa Michelle. Sio Michelle, Michelle. Anaitwa Beyonce. Pronunciation fulani Michelle, Beyonce. Why? Ni mwanamuziki. Yule mwanamuziki ana roho gani? Ana roho ya kuachika, ana roho ya kutofanikiwa, ana roho gani nyuma yake? Ile spirit itamvaa mtoto. Utaharibu mtoto katika umri mdogo sana. So unaweza ukapewa jina zuri lakini nyuma yake lina roho mbaya. Unaweza ukapewa jina zuri lakini nyuma yake lina tabia mbaya. Una heri wewe ambaye uliwauliza wazazi wako maana ya jina na ukalikomboa.